Short time ago, the United States military began major combat operations in Iran.
We are facing an act of aggression, and obviously we have every right to defend ourselves.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Okay.
We've been hit. We've been hit.
Ninapenda kualika rafiki zangu katika hii siku nyingine tena. Nina imani ya kwamba Mungu ametupatia wasaa mwingine kwa ajili ya kujifunza unabii unaohusu siku za mwisho, kwa sababu tuko mwisho kabisa mwa kufunga kwa historia ya huu ulimwengu. Na kabla sijaanza, ninaomba nisome hii nukuu kutoka Pambano Kuu, huku ni ukurasa wa 654, na nabii wa Mungu anasema kama ifuatavyo: Matajiri wataomboleza kwa ajili ya kuharibiwa kabisa kwa nyumba zao za kifahari. Hakuna lugha inayoweza kueleza shauku kubwa walionayo waasi na wasiokuwa waaminifu kwa kile walichokipoteza milele, yani uzima wa milele. Wote wanaungana pamoja kuwatupia lawama kali sana wachungaji wao. Mapanga yale yaliyokusudiwa kuwachinja nayo watu wa Mungu sasa yatatumika kuangamiza adui zao. Kila mahali patakuwa na vita na umwagaji damu. Nukuu hii inatoka Pambano Kuu kurasa wa 654 na 656. Nabii anazungumza wazi ya kwamba tunapoelekea mwishoni, wale ambao watakuwa wamelimbikiza mali na wasizitumie kwa ajili ya kazi ya Mungu watakumbana na hasara kubwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mali, majumba, vyote vitaharibiwa vibaya mno kabla Kristo hajatokea mawinguni katika siku zijazo. Hivyo rafiki yangu, huu ndio wakati wa kufanya kazi ya Mungu, huu ndio wakati wa kuwekeza na kuhamia sehemu za mashambani kabla dhahama kuu ya ulimwengu haijatukumba. Na leo tutakuwa na somo muhimu zaidi. Ninakuomba uweze kufuatana nami, na kabla tujaanza somo hili, ninakualika tuweze kupata ibada ya maombi na tuweze kusonga mbele tukiwa tumejikabidhi karibu na msalaba wa Kristo. Nami ninakualika karibu sana. Basi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwenye upendo, tunakushukuru sana kwa zawadi ya uhai ambayo umetupatia. Asante pia kwa ajili ya zawadi ya kifo cha mwanao Yesu Kristo mwaka 31 AD. Ni ishara wazi ya kwamba Baba ulitoa yote kwa ajili ya kumkomboa mtoto wa mwanadamu. Na sasa tunapojifunza kuhusu habari za huyu Yesu, tunatamani tuweze kuandaliwa kwa ajili ya ujio wake, kwa sababu ujio wake itakuwa ni furaha kwa ambao watakuwa wamejiandaa, lakini ujio wake itakuwa ni huzuni kwa wale ambao hawajapata fursa ya kumjua na kujiandaa. Hivyo tunatamani tuwe kundi la wale ambao watakutwa wako tayari na tutamlaki Kristo ajapo mawinguni. Hivyo tunapoanza somo hili, tunakualika Baba, tunakusihi sana tusaidie tuweze kuelewa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika saa hii aweze kutufundisha na kutuandaa kwa ajili ya ujio wako. Mapenzi yako yatimizwa sasa, mwanzo wa somo hadi mwisho, kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Asante rafiki zangu, ninawaalika katika mfululizo wa haya masomo. Katika somo lililopita tulitazama kila ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, tukagundua ya kwamba Biblia haijatuacha, imezungumza mambo nyeti na muhimu sana ambayo yanaeleza ya kwamba tutakapoona vita hivyo, maana yake ni dalili mojawapo ya kwamba pepo zipo karibu kuachiliwa na Kristo yuko karibu pia kutoka katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mno. Lakini pia leo katika mwendelezo wa somo hili ninahitaji tuweze kutazama ilani katika unabii, na huu ndio muda wa kuionya miji mikubwa. Kwa hiyo somo letu leo litagusa kuhusu habari ya ilani katika unabii, ilani katika unabii. Na hivyo leo tutapata wasaa mzuri sana Wa kutazama kipi ambacho Mungu anakizungumza tunapoona vita katika Mashariki ya Kati, na hii itakuwa ni dalili kubwa mojawapo ya kwamba Kristo yupo karibu kurejea mara ya pili. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3 ni kitabu kinachozungumza kuhusu habari ya kushikiliwa pepo na wale malaika wanne, na baadaye Mungu kuziachilia baada ya kuwa amewatia muhuri watu wake, yaani wale ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kuhubiri kilio kikuu kwa awamu ya kwanza, lakini pia na wale ambao watasikia ujumbe huu wa kilio kikuu na wataungana na kuwa kitu kimoja, yaani idadi ya watu 144,000. Hivyo Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo, nami fuatana nami. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, sikiliza cha kwanza, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye mhuri wa Mungu aliye hai, akiwapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Kumbe kuna wito wa kushikilia pepo zisivume, yaani maana yake machafuko yasiweze kuikumba dunia mpaka Mungu atakapokuwa amewatia watumishi wake mhuri. Na muhuri ni hali ya kutulia katika ukweli, kiroho, kiakili, usiweze kuhamishwa. Hivyo tunakoelekea mwishoni, kutakuwa na kundi la watu ambao watakuwa wamemkubali Kristo na haki ya Kristo itawekwa katika maisha yao. Hivyo watakuwa tayari kwa ajili ya dhahama iliyoko mbele yetu. Rafiki yangu mpendwa, ninakusihi katika wakati huu wa amani ambao tunayo kwa muda mfupi, tuweze kumchagua sana Kristo, kwa sababu wakati wa dhoruba hatutaweza kumchagua Kristo, kwa sababu wakati huu ndio ambao ameutunza na kuzuia pepo zisivume. Lakini tunapoona dalili za vita na matetesi ya vita, ni ishara mojawapo ya kwamba uvumilivu wa Mungu umekaribia kukoma. Maana yake kwamba Kristo ule muda alioutoa kwa ajili ya watoto wake kumtafuta utakuwa unakaribia kukoma, na hivyo hakutakuwa tena na rehema. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu au wakati wa Lutu, ndivyo pia itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Na Ufunuo inazungumza kama ifuatavyo, akisema, msizulu nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa nini juu ya vipaji vya nyuso zao? Katika ubongo huu wa mbele ambapo ndipo kuna frontal lobe, ndipo ambapo maamuzi hutendeka. Kwa hiyo hata ukweli tunapokuwa tumeusoma, ndipo ambapo huo unatafasiriwa kwamba huu ni ukweli, na wedha ubongo kuamua kutunza huu ukweli kwa ajili ya matumizi ya baadaye, yani permanent storage, au kuacha huo ukweli na kuendelea na mambo mengine. Hivyo tunapojitoa kikamilifu kwa ajili ya ukweli huu, maana yake ukweli huu hatimaye utatutakasa na kutiwa muhuri ya kwamba tutakuwa sehemu ya wale ambao watahubiri kilio kikuu. Hivyo tunaona wazi ya kwamba pepo Mungu anazishikilia mpaka watu wa Mungu watakapokuwa wamesikia huu kweli na kufanya maamuzi. Kuna baadhi ya ambao watakataa kumchagua Kristo, watafanya maamuzi ya kwa upande wa mwovu, lakini idadi ya watu wengine wataamua kumchagua Kristo. Hivyo kutakuwa na makundi mawili, kundi moja likipokea muhuri wa Mungu aliye hai, lakini kundi la pili likipokea muhuri wa Ibilisi, yaani alama ya mnyama. Hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa yupo katikati. Hivyo tunapoona vita vya Mashariki ya Kati, tutambue wazi ya kwamba ni dalili mojawapo ya kwamba pepo zinaachiliwa, na hii itamwondoa Kristo katika patakatifu. Na hii pia ni ishara ya kwamba watakatifu wa Mungu watakuwa tayari kuondoka katika ulimwengu huu na kwenda katika nchi ya mbinguni. Kwa nini? Koreshi au Uajemi imekuwepo katika historia ya Biblia kwa muda mrefu sana. Tunafahamu ya kwamba baada ya utawala wa Babeli ulifuata utawala wa Umedi na Uajemi, na leo Uajemi ndipo ilipo Irani. Sasa jiulize kitu kimoja. Wakati ule wa Uajemi, Koreshi ndiye alitumiwa na Mungu kuruhusu waliokuwa wamechukuliwa na Nebukadneza kuja Babeli, aliruhusu waondoke. Na kuna dalili mojawapo pia wakati huu wa mwisho, wakati tunaposhuhudia Hizi nchi za Kiislamu tulizungumza wazi kwamba Mungu alizitumia kwa ajili ya kuzuia pepo, lakini pia Mungu alizitumia kwa ajili ya kuwajeruhi Warumi na ibada zao za sanamu. Tunapoona hii movement ya kwamba hizi nchi za Kiislamu zikishambuliwa na kuishiwa nguvu, ni dalili mojawapo ya kwamba muda sio mrefu watu wa Mungu watatoka katika hii Babeli ya kiroho au Babeli ya kimwili na kuingia katika nchi mpya ambayo ni Yuda ya kiroho. Sikia kwenye kitabu cha Ezra 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5 kuna ushahidi wa haya maandiko, na maandiko nasema kama ifuatavyo: Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi. Wakati wa Yeremia, Yeremia alitabiri wazi ya kwamba Wayahudi wangeenda utumwani miaka 70. Sasa wakati wa Danieli kwenye Danieli sura ya 8 na 9 tunamwona Danieli akiomba sana na akajulishwa na kutambua kwamba ile miaka 70 ilikuwa imetimia na wao walipaswa warudi. Hivyo Mungu akaamsha roho ya Koreshi, akaamsha roho ya huyu mfalme wa Uajemi ya kwamba awaruhusu watoto wake sasa watoke Babeli na warudi Yuda. Lakini je, leo Yerusalemu ya leo ni ipi? Hatuzungumzii Israeli, Tel Aviv au Yerusalemu penye lile hekalu. Hapana, tunazungumzia leo Yerusalemu ya mbinguni ambapo watoto wa Mungu hakika mwisho wa muda au mwisho wa miaka 6,000 au mwisho wa Jubilee ya 120 watatoka na kwenda mbinguni. Hivyo kama Koreshi alivyofanya kazi, kama Mungu alivyomwamsha Koreshi, hata wakati huu tunaona Mungu akitenda yale yale ya kwamba tuko mwisho kabisa wa ile miaka 6,000 na watoto wa Mungu wataondoka, si tu Babeli ya duniani hapa, wataondoka na kwenda katika Yerusalemu mpya. Hicho ndicho ambacho kimezungumzwa wazi kwenye maandiko, kwa sababu historia do repeats. Historia ina tabia ya kujirudia. Hivyo Mungu aliamsha roho ya Koreshi mfalme wa Uajemi, anasema hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, basi kila mtu katika ninyi nyote mlio wake, watu wake Bwana Mungu wake, na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda. Wapi? Yerusalemu ulioko Yuda. Na sasa tutakwea wapi? Tutakwea Yerusalemu mpya, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli, yeye ndiye Mungu, iliyoko Yerusalemu. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Kwa hiyo wakati huu ni wa kusaidiana kama alivyotoa ruhusa Koreshi. Wakati huu watu wa Mungu ni wa kusaidiana, walio wadhaifu wawasaidia ambao sio wadhaifu, ambao si wadhaifu wa maombi wahimize walio wadhaifu wa maombi, wasaidiane, kwa sababu muda wa kutoka Babeli umekaribia. Muda wa kutoka sehemu ambapo tumekuwa watumwa kwa muda mrefu umekaribia. Sema ndipo wakaondoka wakuu wa mbali za baba wa Yuda na Benjamini na makuhani wa Walawi, naam watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Na wakati huu tunafahamu ya kwamba Mungu kwenye Yohana 14 anazungumza wazi kwamba amekwenda kutuandalia nini? Kutuandalia mji. Kona huu mji Mungu anaozungumza ni Yerusalemu mpya. Ni Yerusalemu mpya. Hivyo Mungu anatamani watoto wake tupate pumziko, pumziko halisi, pumziko ambalo ni halisi. Tunafahamu ya kwamba rafiki zangu, wakati Yesu anakufa mwaka wa 31 AD, sawa? Yani baada ya Kristo, tunafahamu ilikuwa ni Jubilee, ilikuwa ni Jubilee ya 80, Jubilee ya 80. Na tunakumbuka Kwenye kile kitabu cha Luka 4, Kristo alipokwenda kusoma gombo la nabii Isaya aliwaambia wazi ya kwamba amekuja kuwaweka huru, na huu haukuwa utumwa mwingine ila ulikuwa ni utumwa wa dhambi. Na hata sisi tunapofikia mwisho sasa wa miaka 6, ni lazima tuondoke katika utumwa wa Babeli na kwenda katika nchi mpya. Kumbuka ulimwengu wetu huu utadumu kwa yubilii 120 tu, yubilii 120. Kwa mantiki hiyo tutegemee kwamba mwaka wa 2031, kwa sababu Kristo alitabiri kanisa lake lingedumu miaka 2000 toka alipokufa msalabani, tutegemee kwamba miaka 2000 inakwenda kugota 2031. Tutegemee wazi ya kwamba baada ya hapa yubilii 120 Kristo atakuja kuwachukua watoto wake ambao wamekuwa kwenye utumwa wa dhambi. Hili ni somo na watu wazima walielewe. Na ndiyo maana Mungu ameamsha vita katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni dalili mojawapo ya kwamba Kristo anakuja tena mara ya pili, na ya kwamba Koreshi sasa anatakiwa ruhusu watoto wa Mungu watoke Babeli na waende katika nchi mpya ambao ni makao matakatifu kwa ajili ya watu wa Mungu. Hivyo hatutakuwa na yubili nyingine zaidi ya hapa. Maana yake yubili inayofuata lazima tuwe katika Yerusalemu, Yerusalemu mpya. Lazima tuwe katika Yerusalemu mpya. Na Gospel in Creation ya E.J. Waggoner anazungumza hivyo pia ya kwamba ule mwaka uliobakia ambao ni miaka 1000, rafiki zangu, ile miaka 1000 ni lazima tuwe wapi? Lazima tuwe mbinguni. Lazima tuwe mbinguni. Kwenye kile kitabu cha Waebrania ya kwamba imesalia raha ya Sabato, unajua wengi huzani ni ile Sabato ya siku ya saba, ndiyo kwa duniani hapa, lakini ina maana zaidi ya hiyo. Ina maana ya pumziko halisi ambalo watu wa Mungu hawatakuwa tena katika utumwa wa dhambi. Hiyo ni Sabato ambayo Mungu anakusudia watoto wake waweze kuiabudu katika ile miaka 1000. Na Gospel in Creation, E.J. Waggoner ukurasa wa 171 analiweka wazi hili. Sikiliza huyu mjumbe wa Mungu anaposema pumziko lilosalia kwa hiyo ni dunia kufanya upya na Edeni kurejeshwa. Kumbe pumziko lilosalia ni nini? Ni dunia upya kufanywa upya na Edeni kurejeshwa. Kazi zilikamilishwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hivyo ni mara tu dunia ilipoumbwa ilikuwa mapumziko ya mwanadamu. Mwanadamu alipewa kazi ya kufanya, lakini hakupewa kazi ya kuchosha. Ufafanuzi halisi wa Mwanzo 2:15 ungekuwa hivi kwamba Mungu akamfanya mtu kwa pumzi, akamfanya mtu kupumzika katika bustani aliyoipanda. Alimpa mtu raha ndani ya ardhi ambayo ilikuwa tayari kwa starehe yake. Uthibitisho kwa hili unapatikana katika maneno, na Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, kisha Sabato alipewa mwanadamu kama ishara kwamba ilimpasa kupumzika milele na Bwana. Kumbe Sabato ilikuwa ni ishara. Hebu tazama anapomalizia hapa, Waggoner anasema kwamba yani yeye alikuwa kufurahia pumziko la kiroho, uhuru kamili kutoka kwa dhambi yote. Kumbe ulikuwa ni uhuru kutoka kwenye dhambi zote. Hivyo uhuru unazungumzwa ni upi? Ni baada ya Yesu kuwa amerejesha tena maisha ya Edeni. Maana ya neno Edeni ni uwepo wa Mungu. Maana yake baada ya kuwa tumetoka katika bustani ya Edeni, tulitoka katika uwepo wa nani? Katika uwepo wa Mungu. Na hivyo Mungu ana mpango wa kuturejesha tena katika Eden. Maana yake Eden is the presence of the God. Ndiyo maana ya neno Eden. Hivyo miaka 1000 lazima watoto wa Mungu wawe mbinguni. Ndiyo maana Mungu anaamsha hisia za mataifa ya Mashariki ya Kati, ikiwa ni dalili mojawapo ya kwamba Kristo anakaribia kuwarejesha watoto wake katika mbingu mpya na nchi mpya. Kwa nini? Kwa sababu muda tulionao ni mchache sana. Muda tulionao Ni mchache sana, na Kristo anatamani watoto wake waweze kuandaliwa kwa sababu anakuja tena mara ya pili. Kwa nini? Kitabu cha Maandiko ya Awali ukurasa wa 35 paragrafu ya kwanza ina ushahidi pia unaozungumza wazi ya kwamba wakati wa Jubilee mpya, manake baada ya hii Jubilee ya 120 watoto wa Mungu wataenda mbinguni na wataanza Jubilee mpya. Ellen White amerekodi vizuri kabisa kwenye kitabu cha Maandiko ya Awali ukurasa wa 35. Hatutakuwa na Jubilee tena hapa duniani baada ya Jubilee 120, maana yake tutaanza Jubilee mpya. Hebu sikiliza anachokisema Ellen White kwenye Maandiko ya Awali ukurasa wa 35 paragrafu ya kwanza. Ndiyo ikaanza Jubilee wakati ambapo nchi ingestarehe. Nini? Ikaanza nini? Jubilee. Nikaona watumwa wakisimama katika shangwe na ushindi, wa kutupa minyololo iliyofunga wakati bwana zao waovu walikuwa wamechanganyikiwa wasijue la kufanya. Maana waovu hawakuweza kuelewa maneno ya sauti ya Mungu. Mara likatokea wingu kubwa jeupe, lilionekana kupendeza mno kuliko ilivyoonekana mwanzo. Juu yake alikaa mwana wa Adamu. Kama ndivyo hivyo ya kwamba mwisho wa miaka 6, maana yake ambapo ni mwisho wa Jubilee ya 120, nabii anasema kwamba ikaanza Jubilee mpya. Maana yake tutegemea kwamba baada tu ya Jubilee ya 120 Kristo anakuja mara ya pili. Si maneno yangu, ni maneno ya Ellen White. Kwa hiyo hatuna muda mrefu na Kristo yuaja tena mara ya pili. Hivyo watoto wa Mungu ni lazima wawe tayari, wajiandae. Kwa nini? Kwa sababu kama hatutajiandaa sasa, tutaiambia miamba na milima ituangukie. Matajiri wengi watazitupa fedha zao, kwa sababu wakati wa ujio wa Kristo mbingu hii na dunia hii itatikiswa. Tetemeko la nchi litaikumba dunia yote, hakutakuwa na sehemu pa kuweka hata mguu. Huu ndo wakati wa kuwa tayari, rafiki yangu, kwa sababu kama hatutokuwa tayari mwisho wa hii Jubilee ya 120, tusitegemee tutakuwa tayari tena. Huu ndio wakati wa kujiandaa, kwa sababu Kristo tutegemee kurejea around about hii miaka. Kwa nini? Kwa sababu hatuna Jubilee nyingine tena hapa. Jubilee inayofuata ni kustarehe, ni kustarehe. Sikiliza Pambano Kuu, Nabii Ellen White anazungumza wazi kwamba hii ni 654. Anasema matajiri wataomboleza kwa ajili ya kuharibiwa kabisa kwa nyumba zao za kifahari. Watu wanawekeza katika ulimwengu huu na wanasahau kuwekeza katika makao ya wapi? Katika makao ya mbinguni. Anasema hakuna lugha inayoweza kuelezea shauku kubwa walionayo waasi na wasiokuwa waaminifu kwa kile walichokipoteza milele. Ni kipi? Uzima wa milele. Uzima wa milele. Wote wanaungana pamoja kuwatupia lawama kali sana wachungaji wao. Mapanga yale waliokusudia kuwachinja nayo watu wa Mungu sasa yatatumika kuangamiza adui zao. Kila mahali patakuwa na vita na umwagaji wa damu. Nabii wa Mungu Ellen White anazungumza wazi, anazungumza wazi kabisa ya kwamba hakutakuwa tena na wakati mwingine zaidi ya huu. Ni lazima tuwe tayari kwa ajili ya ujio wake Kristo. Ni lazima tuwe tayari kwa ajili ya ujio wake Kristo. Lakini pia Bible Commentary ukurasa wa 1174, Ellen White anazidi kutueleza wazi kwamba muda umewadia wa nuru kwenda katika ulimwengu kuliko zamani. Huu ndio wakati wa kuwaonya wanadamu, huu ndio wakati wa kuwahubiri wanadamu. Na ujumbe huu si ujumbe tu kwa Waadventista kwamba Waadventista watoke mjini. Ni ujumbe ambao Mungu amekusudia kuwaonya wanadamu wote ya kwamba mijini si sehemu salama kwa watu wa Mungu, na wote ambao watatii huu ujumbe wataokolewa. Huu ujumbe, kumbuka, ni ujumbe wa onyo, ujumbe wa kitabu cha Ufunuo sura ya 14.
Ni ujumbe wa onyo ambao ni lazima uende katika ulimwengu wote kabla ya Jubilee ya 120. Nabii anasema hivi: muda umewadia wa nuru kwenda katika ulimwengu kuliko zamani. Kama wale ambao Mungu amewatendea mengi watadumu kutembea katika nuru. Hao waliotendewa mengi ni wapi? Waadventista wa Sabato. Maarifa yao juu ya Kristo na unabii unaohusiana naye watazidishiwa sana kadri tunavyokaribia kufunga historia ya ulimwengu. Hivyo tutegemee kuongezeka kwa maarifa yanayohusu unabii wa kurejea kwake Kristo kadri tunavyoelekea kufunga historia ya ulimwengu na kuanza kwa miaka 1000 mbinguni. Tegemee nuru kuongezeka zaidi. Na watu wamekuwa wakipinga sana huu unabii wa miaka 6000. Huu unabii wa miaka 6000 umeunganishwa na plan of redemption. Umeunganishwa wazi kwamba kuna kikomo, there is a limit. Mungu hashitukizi ratiba yake. Ratiba yake imepangwa toka umilele, ya kwamba akitoka hapa atakwenda hapa, akitoka hapa atakwenda hapa. Hivyo ratiba za Mungu sio za kukurupuka. Kama hivyo kwenye Wagalatia 4:4 alizungumza wazi ya kwamba ulipotimia utimilifu wakati, mwana wa Mungu alifanyaje? Mwana wa Mungu alizaliwa. Hivyo hata ujio wa pili wa Kristo tutegemee kuja katika wakati ambao Mungu ameupanga, ambao Mungu ameupanga. Lazima tutegemee kuja katika wakati aliopanga. Tunapoelekea mwishoni hapa, tutashuhudia unabii ukitimia, na leo tunaona unabii wa kitabu cha Danieli sura ya 11 ukitimia katika macho yetu. Hebu ninaomba nikutazamishe hii video uone kinachoendelea Mashariki ya Kati. Utagundua wazi ya kwamba tumekaribia kufunga kwa historia ya ulimwengu na Kristo anarejea tena mara ya pili. Tazama hii video na baadaye tuweze kusonga mbele uone anachokizungumza Donald Trump.
A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran.
We are facing an act of aggression, and obviously we have every right to defend ourselves.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Okay, okay.
We've been hit. We've been hit.
Na baada ya kuona hii video ni ushahidi wazi ya kwamba tuko mwisho wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Tuko mwisho na tutashuhudia changamoto zikiwakumba wanadamu. Na huu ndio wakati wa kuonya ulimwengu. Na kama hatutawaonya sasa, hatutapata wasaa mwingine wa kuwaonya tena wanadamu. Kitabu cha Danieli sura ya 11 kinazungumza kuhusu habari ya mfalme wa kaskazini na mfalme wa wapi na mfalme wa kusini. Hebu tutazame kidogo kitabu cha Daniel sura ile ya 11 kinazungumza kuhusu habari ya wafalme wawili. Wa kwanza ni mfalme wa kusini na mwingine ni mfalme wa wapi? Wa kaskazini. Kokote pale unapokutana na huyu mfalme wa kaskazini, wa kusini, inamaanisha zile nchi za kikomunisti, zile nchi za wakana Mungu ndo huyu mfalme wa kusini. Na wakati wa mwaka 1798, ilikuwa ni nchi ya Ufaransa, ni nchi ya France. Ni nchi ya France. Kwa hiyo mfalme wa kaskazini ilikuwa ni upapa. Kwa unapozungumza kuhusu habari ya mfalme wa kusini na kaskazini, lazima utagusa kusini ni nchi zote ambazo zinakumbwa na ukana Mungu. Na hapa mfalme wa kaskazini tumesema ni upapa, lakini kwa sasa mfalme Wa kusini ni nchi zote za kikomunisti. Kikomunisti manake hapa hapa akiwepo nani? Wakiwepo akina Russia, sawa, wakiwepo akina North Korea, sawa, lakini pia zikiwepo na nchi zote kama hizi nchi za Kiislamu pia nazo zinahusika, lakini mfalme wa kusini moja kwa moja tuseme ni hizi nchi ambazo zinakana uwepo wa Mungu, nchi za kikomunisti ziko nyingi, akina China. Lakini mfalme wa kaskazini bado anabaki kuwa ni papa mwenyewe. Hivyo Danieli sura ya 11 inaeleza wazi ya kwamba mwishoni sasa kutakuwa na mapambano kati ya huyu mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Tumesema kwamba mfalme wa kusini ni hizi nchi za wakana Mungu. Tunakumbuka wazi kwamba ule mwaka 1991 USSR ilianguka. Hii ilianguka, na huu ulikuwa ni mwanzo wa kuhubiri habari njema ya kwamba tuko mwisho wa kufunga historia ya ulimwengu. Kwa hiyo tunaona huu mwaka 1991 ndio ulikuwa anguko la nini? Anguko la USSR au Russia. Kwa hiyo mpaka sasa Russia haina nguvu tena. Tunaona wamekabidhiwa Ukraine. Huo ni mtego. Huo ni mtego. Lakini kikubwa ni kwamba wanachohitaji kupambana nacho, wanapambana na kina Koreshi kwa sasa, na baada ya hapo hakuna nchi itakayoweza kusimama. Kwa nini? Tuone Danieli sura 11 mstari wa 40 mpaka 42 ina ushahidi wa haya mambo. Sikiliza. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Nani? Mfalme wa kaskazini ambao ni upapa. Na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi. Kokote unapokuta magari ya vita ni vita. Wapanda farasi ni vita, lakini merikebu nyingi anamaanisha uchumi. Kumbe upapa kupitia uchumi utaziangusha nchi zote ambazo zinakana uwepo wa Mungu. Hata yeye pia anakana Mungu, lakini yeye amejivika vazi la Kikristo, huu papa, na naye ataingia katika nchi hizo na kufulika na kupita katikati. Maana kufulika, kuziangusha, to overthrow. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri na nchi nyingi zitapinduliwa. Anapozungumza kuhusu habari ya nchi ya uzuri, rafiki zangu, ngoja tuone pointi moja hapa ya kueleza. Kokote unapokuta nchi ya uzuri, uzuri, a glorious land, glorious land, humaanisha mambo yafuatayo au nchi zifuatazo mbili. Kabla ya 31, tumelewana, AD, tumelewana, manake Yesu alitoa tamko hapa ya kwamba Yerusalemu au Palestina ya zamani, Palestina, sawa? Palestina haikuwa tena taifa la Mungu. Manake Palestina ndipo ilikuwa nini? Ilikuwa ni nchi ya uzuri ambapo walipatikana watoto wa Mungu Wayahudi. Lakini ukitoka sasa kutoka 31, sawa, AD na kuendelea inabadilika. Hapa lazima tutafute taifa ambalo liliwatunza watu wa Mungu. Sawa? Ule mwaka wa 1776 tunakumbuka kuna taifa moja ambalo lilikuwa likiibuka lenye nguvu, na taifa hili ni USA. Kwa hiyo kuanzia mwaka 31 mpaka chini, nchi ya uzuri ni nini? Ni Palestina. Lakini kuanzia hapa na kuendelea, nchi ambayo ilitunza watoto wa Mungu wakati wa zama za giza ilikuwa ni USA. Kwa hiyo anapozungumza kwamba naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati, tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, anamaanisha katika nchi ya nini? Katika nchi ya USA. Je, sasa upapa umeingia katika hiyo nchi ya USA? Ndiyo, umeshaingia. Tunafahamu ya kwamba kuna hawa jamaa wanaojiita Heritage Foundation. Hawa Heritage Foundation wakiongozwa na Jonathan Bell Jonathan Bell. Wanazo ajenda zao kupitia hiyo project 2025, lakini mwaka huu ulipoingia 2026 walitoa waraka mwingine ambao unasema Saving America by Saving the Family, na ndani yake ukurasa wa 38 inazungumza kuhusu habari ya Universal Day of Rest. Hii ni ishara mojawapo ya kwamba taifa la Marekani tayari huyu mfalme wa kaskazini ameshaingia na kufurika. Anasema tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizo zitaokolewa na mkono wake Edom na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Sasa anasema kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo zitaokolewa ambao ni Edom, Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Ukitazama Edom, Moabu na wakuu wa Amoni utagundua kwamba hawa walikuwa ni ndugu za Israeli. Sawa? Maanake hawa ni watu wote ambao wanamkiri Kristo. Tutakapohubiri kilio kikuu watu wataokolewa. Hawa watu hawa Edom, hawa Moabu na wakuu wa wana wa Amon. Naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Napozungumza Misri ni wale wakana Mungu, rafiki zangu, maana yake hawataokoka. Mstari wa 43 Danieli 11 nasema kwamba lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Walibia ni watu gani? Wakushi ni watu gani? Tunafahamu Walibia wana tabia zile zile za kikana Mungu, tunafahamu kabisa wazi. Kwa hiyo huyu mfalme wa kaskazini atakuwa na nini? Atakuwa na nguvu juu ya hazina sawa za fedha. Hata sasa tunafahamu ya kwamba, nenda ka Google the richest church in the world, richest church ni Roman Catholic Church. Kwa hiyo anayemiliki dhahabu zote, anayemiliki fedha zote, tunafahamu ziko familia zilizowekwa na Rumi, akina Rothschild, akina Rockefeller na jamii zingine zote ambazo zipo katika secret society. Kwa hiyo wanayemiliki vitu vyote vya thamani si wengine ni Rumi. Hivyo unabii huu unatimia mbele ya macho yetu, na anasema wazi kwamba lakini habari zitokazo mashariki, pointi kubwa iko hapa, lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha. Mashariki ni Yesu atakapotoka, lakini kaskazini ndipo penye kiti cha enzi cha huyu Mwokozi wetu, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi na kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Habari zitokazo mashariki na kaskazini. Leo tunashuhudia kuna vita mashariki ya kati, lakini pointi kubwa sio hiyo. Pointi kubwa ni ipi? Pointi kubwa ni kwamba hizi habari maana yake ni habari njema, good news, kulingana na kitabu cha Warumi. Hivyo habari njema itakuwa ni ujumbe wa kilio kikuu, kwamba wakati wa mwisho watu wa Mungu watakapopokea mvua ya masika watahubiri kilio kikuu na watawaandaa watu. Na hizi habari zitamfadhaisha, kwa sababu kila kona itakuwa ni upapa umeanguka, kila kona Babeli yameanguka, kila kona, na watu wengi watamka. Hizi habari zitamfadhaisha na atainuka kwa ajili ya kupingana na hawa watu, na itapitishwa siku moja kwa ajili ya kuangamiza Waadventista wa Sabato, kwa sababu kutakuwa na makundi mawili tu. Kundi moja watakaopokea kilio kikuu wataungana na Waadventista kumsubiri Kristo mara ya pili. Hivyo naye ataweka hema zake za kifarume kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, Marekani hapo, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Huu utakuwa ni wakati wa ujio wa Yesu mara ya pili. Kitabu cha Isaya 27:7 mpaka 8 inazungumza hizi habari ya kwamba wakati wa mwisho kutakuwa na kuhubiriwa kwa habari njema ya ufalme. Je, amempiga kama hilo pigo la hao waliompiga, au ameuawa kama walivyouawa wao waliouawa na yeye? Rumi hii umemwadhibu kwa kiasi, ataadhibiwa huyu ulipomfukuza ukampepeta kwa upepo mkali katika siku ya upepo wa mashariki. Mashariki, wakati wa good news, wakati wa habari njema. Rafiki zangu, akina Ellen White siku moja walikuwa wakizungumza kuhusu habari hizi za mashariki, walilenga habari ya vita ya mashariki. Unajua Pionea walikuwa wanaelewa kinachoendelea Mashariki ya Kati. Walijua kabisa wazi ya kwamba hizi nchi, kwa sababu Mungu aliziteua kuwa sehemu ya mkono wake kuwaadhibu Warumi, walijua kwamba kutakuwa na mapambano katika Mashariki ya Kati. Hebu sikiliza, hii ni Letters ya 55 1884. Anasemaje nabii? Mkutano wa jioni ulihudhuriwa kwa kasi kubwa. Mzee Smith alizungumza kwa wazi mkubwa na wengi walisikiliza kwa macho, masikio na midomo iliyo wazi. Wageni walionekana kupendezwa sana na swali la mashariki. Zilikuwa ni zile vita za mashariki. Alihitimisha kwa hotuba takatifu sana kwa wale ambao hawakuwa wakijiandaa kwa matukio haya makubwa katika siku za usoni. Unatazama, huyo ni Smith. Kwa hiyo nabii anazungumza wazi ya kwamba watu wanapaswa waonye kabla ya wakati huo haujafika. Hii hapa ni Ellen White Manuscript 53 1910 paragrafu ya 4. Wakazi wa miji isiyomcha Mungu ambayo hivi karibuni itakumbwa na majanga wamepuuzwa kikatili. Tumepuuza kuwahubiri. Wakati umekaribia ambapo miji mikubwa itafagiliwa mbali na wote wanapaswa kuonywa kuhusu hukumu hizi zijazo. Hivyo tunapaswa kupeleka habari njema kabla hatujachelewa, kwa sababu miji mikubwa hii itakumbwa na majaribu, miji mikubwa hii itafagiliwa mbali. Hivyo tunapaswa kuwapelekea ujumbe kabla hatujachelewa. General Conference Bulletin ya Machi 30, 1903, nabii anasema hivi: laiti watu wa Mungu wangekuwa na hisia ya uharibifu nao kuja. Watu wa nani hao? Watu wa Mungu wa Adventista. Na maelfu ya miji ambayo sasa karibu imejitolea kabisa kwa ibada ya sanamu. Kumbe huu ndio wakati wa kuhubiri ulimwengu, hasa kugusa miji ambayo imejitolea kwa ibada ya sanamu. Kwa nini? Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 11, nabii anasema kwamba kengele za vita ni za kuogofya, zinatabiri matukio yanayokaribia ya ukubwa mkubwa zaidi. Mawakala wa uovu ni wao na wanajiimarisha kwa ajili ya mgogoro mkuu wa mwisho. Mabadiliko makubwa yatatokea hivi karibuni. Yatatokea karibuni, mabadiliko makubwa yatatokea. Anazungumza wazi kabisa kwamba ile miji ambayo ilikuwa wakati wa Sodoma iliharibiwa vibaya mno kwenye Petro waraka wa pili 2:6. Hivyo tutegemee pia huu mwisho wakati miji mikubwa kupinduliwa, na huu ndio wakati wa kuwaonya, na huu ndio wakati wa kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo. Hatuna muda mrefu, hatuna muda mrefu. Tunashuhudia Danieli 11 ikitimia mbele ya macho yetu. Tunashuhudia mambo yakitimia. Hivyo tutegemee wazi ya kwamba ujio wa Kristo hautakawia kabisa. Kristo ujio wake hautakawia, hana muda mrefu, atakuja kuiangamiza hii dunia ambayo wengi wameipenda. Tutegemee marejeo ya Kristo, kwa sababu nukuu imezungumza wazi ushuhuda. Hii ni testimony volume ya 9, sawa, ukurasa wa 11. Nabii amezungumza vizuri kabisa ya kwamba mabadiliko ya mwisho yatakuwa ya haraka. Will be rapid one. Will be rapid. Kama ni rapid one, maana yake haitawapa watu muda wa kujiandaa. Kama ndivyo hivyo, watu watakutwa na changamoto za mwisho pasipo kujiandaa. Na hii itakumba makundi yote mawili. Hapa kuna wale wa Adventista, lakini pia na walimwengu wengine. Walimwengu hawa Adventista wanafahamu cha kufanya, hawa hawafahamu cha kufanya. Kwa hiyo hawa Adventista wamelala, kwa hiyo wanapaswa waamshwe.
Wakishaamshwa hawa, wawaamshe hawa wanadamu wengine. Kama hawa Waadventista hawataamka, manake hawataweza kuwaamsha hawa watu. Kitakachotukumba ni kipi? Ni anguko la ghafla. Watu watakutwa hawajajiandaa, na Mungu anatamani hawa waweze kuamka. Unajua, ujumbe wa kuondoa familia mijini sio ujumbe wa Adventista peke yao. Hawa Waadventista wameukataa huu ujumbe, ndio maana hata hawa hawawezi kuelewa. Mungu anachokitaka hawa waamke, waweze kuamsha hawa watu, na Yesu aandaliwe mavuno, manake kabla ya Jubilee haijakoma ya 120 lazima Mungu aje akute mavuno yakiwa tayari. Rafiki yangu, ninakusihi sana ya kwamba tuko mwisho wa kufunga kwa historia ya huu ulimwengu na matukio yako wazi. Testimony 9:11 anazungumza kwamba matukio ya mwisho yatakuwa ya haraka haraka. Hatutapata muda kujiandaa Waadventista na kuandaa wenzetu, lakini wakati tunapozia maandalizi, kuna wanaojiandaa. Ile idadi ambao Mungu akikamilisha watu 144,000 ndicho Mungu anachokitafuta kwa sasa. Hawa 140 na nini? 144,000 ndio anaowatafuta kwa sasa, na wakikamilika wataingia kuhubiri kilio kikuu, na zile habari zitokazo mashariki zitamfadhaisha mfalme wa kaskazini. Hivyo tuna wajibu wa kuwaonya watu na tuna wajibu wa kujiandaa, kwa sababu Kristo yuaja tena mara ya pili. Rafiki, nikusihi ya kwamba huu ndo wakati wa kujiandaa na huu ndo wakati wa kuionya miji mikubwa. Hatuna muda tena. Dalili zote ziko wazi, na changamoto ya Mashariki ya Kati ni sehemu mojawapo ya dalili ya kwamba Mungu anamwamsha Koreshi na watoto wake wataondoka na kwenda Yerusalemu mpya. Lakini kwa upande wa pili anaenda kusitisha huduma ya patakatifu. Mungu wetu atusaidie tusikose katika masomo yajao, na imani ya kwamba Mungu ana jambo jingine la kutueleza. Na kabla ya kuhitimisha, tuweze kuomba. Karibu sana. Baba yetu mwema, Mungu mwenye nguvu na mwenye upendo, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo hili, kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kwa kutuongoza, kutupigania, kutusaidia hata kuelewa haya mambo. Tunapoelekea mwishoni, umezungumza kwamba utafunua nuru za ujio wako kwa wale ambao wanakupenda. Tunatamani tuwe sehemu ya hao ambao nuru itaangaza. Tusaidie kuwa tayari kwa marejeo yako. Mapenzi yako yatimizwe. Mimi na mtazamaji tuwe sehemu ya atakaohubiri kilio kikuu na kuandaa watu kwa ajili ya ujio wako. Neema yako yatosha. Tusaidie kuwa tayari tunapovikwa haki ya Kristo na kuandaliwa kwa ajili ya marejeo yake. Asante, maana utakuwa nasi kwa Kristo Yesu. Amen.
Adama Eva walipewa ulimwengu ukiwa salama na tajiri wa ajabu. Mzungu shetani kaja kuwekeza kwa bei ya tunda wakageuka watumwa. Majira yaliwekwa miaka 6,000, utumwa wa nchi Yesu ataukomesha. Majira yaliwekwa miaka 6,000, utumwa wa nchi Yesu ataukomesha. Mimea michungu na ya miiba ikaota, shetani mpanzi wa uovu kawekeza. Majiji makubwa aliwajengea, akili bandia pombe zikawa sanamu. Majira Majira yaliwekwa miaka 6,000, utumwa wa nchi Yesu ataukomesha. Miaka 2,000 ikafungwa kwa gharika, Nuhu akawekwa huru pekee duniani. Ulimwengu mpya ukatengenezwa, Nuhu akalewa kamuuzia Shetani. Majira yaliwekwa miaka 6,000, utumwa wa nchi Yesu ataukomesha. Majira yaliwekwa miaka 6,000, utumwa wa nchi Yesu ataukomesha. Miaka 4,000 ikafungwa na Kalvari, Yesu kakomboa dunia na watu